Jana sisi tulijaribu kuokoa Arsenal tukashindwa. Tulijaribu yetu yote, tumepiga magoti, Mungu tunaomba mwaka huu kumbuka Arsenal, lakini mliona hata ungeiombea na ulale kwa Adoration Chapel haingeweza kuokolewa. 25% ball possession na utarajia utashinda. God is good. Mnafunga moja, mnarudi kukaa kwa goli kulinda. Mnalinda nini? Chezeni mchezo wenu, na ndio tunaambiwa kwamba hata wewe cheza mchezo wako ili usaidiwe mahali ambapo unakosea. Lakini unapoona ya kwamba umegonga kamoja, unaenda kulinda. Madharau yenye walituonyesha Jumapili iliyopita, Mungu hangekubali. Walituonyesha madharau hii Nakuru hivi kwamba ungewaona na siku ambapo tunazururisha sakramenti ya Ekaristi hawako kwenye hiyo msafara. Lakini siku hiyo ungedhani ya kwamba Arsenal inalala Nakuru. Niliona gari zilikuwa zimepangwa pale Kenjab, unateremka mpaka ile Kenjab nyingine kule, inateremka ile barabara, watu wamevalia jezi ya Arsenal, unadhani ya kwamba Nakuru imegeuka. Nakuru imegeuka, hakuna pothole tena, kwa sababu jezi ilikuwa nyekundu, ni Arsenal. Lakini jana ile pumzi walikuwa wamejijaza yote ikatolewa. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, kama ni ushindi walikuwa nao, kwa sababu kuanzia Jumapili mpaka jana kabla ya mechi walikuwa wakisema hii ni sisi tunabeba. Niliambia mmoja, ngojea firimbi ndugu yangu, na uhakikishe tumepigiana simu. Nilipompigia hakuichukua. Kitu kizuri ni kwamba hata ukapigia Mungu, Mungu atachukua anytime. Lakini mwanadamu anaweza kosa kuchukua kwa sababu ya kuumia, na ni heri kuumia hapa kuliko kuumia mbinguni. Tesekea hapa, unapoteseka hapa, furahi ya kwamba unateseka because there is a purpose as to why you must suffer. When we suffer because we are doing this as a sacrifice, because at the end of the day we want to meet God. That is better kuliko umie juu ya Arsenal. Niliona mafadha kule kwetu jana jioni, jamaa mmoja ambaye sikuamini ya kwamba anaweza support Arsenal. Jana alikuwa amevalia mpaka jezi. Father Mwangi ametoka na jezi, nikamuuliza ni nini? Akasema leo lazima tukufe na timu yangu. Ungemuona akifanya mazoezi kwa sitting room kabla mpira uanze, unasema kwamba yenyewe Arsenal imebeba. Ndio nasema madoido haya yote kabla kitu hakijafanyika ni mengi, lakini wacha igaragazwe na firimbi ya mwisho ilipopulizwa, hasa ile penati iliyogongwa ikapaa, na kuambia alituma kwenye mashabiki akashindwa, alikuwa anatuma kwenye goli. Ndio Mungu, shetani analeta confusion hivyo, unajiinua unajiinua na kuinua na kuinua na kuonyesha kwamba hii lazima iwe ni yako, baadaye unaikosa. Ndugu zangu, tujiweke nyumbani mwa Utatu Mtakatifu. The Trinity is the home of all Christians, and all of us are invited there. Be there, remain there. Don't allow anybody to get you out of that home. You already there. Na ndio kila wakati fanya ishara ya msalaba na madoido na maringo, kwa sababu hauoni aibu unapotukuza Utatu Mtakatifu. Hata Utatu Mtakatifu hakuona aibu wakati ambapo alituinua sisi viumbe dhaifu.